Katika dakika hizi chache njoo leo tuangalie dawa ya watu ambao wanachezea wifi yako, wanaingia, wanaiba, wanafanya wanachokitaka kifupi. Mwingine sio mwizi ila hajui anachokifanya. Umempa wifi password, yeye amempa mwenzie. Wow, anakuwa nawe ni bosi. Na simple kwa sababu wengi wanachukulia wifi kama nini? Kisima. Kwa hiyo ni shamba la bibi. Mwenye kuoga, mwenye kumwaga maji, mwenye kufanya nini? Kawaida. Twende. Nitaingia kwenye wifi yangu, of course unajua namna gani unaingia kwenye wifi, si ndio? Kama hujui utakuwekea somo mwisho uingie namna gani unafanya hivi vitu. Mimi nitaandika IP ya kwetu 168, mwisho ni hapa, ila mwisho ni 1.1, ni 1.1. Nibonyeza enter. Nitapewa onyo, nitaambia advanced, hivi vitu vyote tumevielezea, si ndio? Nitaambia admin, admin, password hapo nimesave. Leo tunafanyaje? Leo njoo tuangalie matatizo ya watu ambao wifi zao wanalalamika kuchukuliwa, kuibiwa, kushewa, sijui nini. Mtu anafungua wifi kuna orodha watu 200. Wow, nzuri sana. Sasa njoo leo tupate dawa. Njoo leo tupate nini? Dawa. Sisi hapa tutakupa mbinu mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia kudhibiti wizi wa wifi. Kwanza, kitu cha mwanzo ni nini? Kitu cha mwanzo ni kwamba kuna kipindi, yani watu ambao wanachezea wifi zako wapo zaidi ya aina moja. Yani kuna aina kuu ni mbili, kuna hackers na kuna watu ambao wana share. Ndio nini? Hackers ni mtu ambaye kakaa nyumbani kaona wifi, kaitafuta password, kaipata, kaingia ndani. Huyo ana kesi yake. Mtu mwingine nani? Mtu mwingine ni kwamba yeye anaingia ndani ya wifi, unampa wewe password, ila yeye sasa anaishia kwa watu wengine. Yani kilo safi. Huyu ni hatari zaidi kuliko hata hacker, unajua. Njoo kwanza tuende kwenye setting, alafu nikupe nadharia mbalimbali. Mimi nitakuja kwenye setting, hapa ni local network. Kisha nitamwambia WLAN. Watu ambao wanafuatilia masomo ya network wanaelewa nini maana WLAN sasa hivi, si ndio? Yeah, kwa sababu hii maana yake hapa nimetengeneza wifi, nimetengeneza local network, lakini nini? Ni wireless. Hujaanza masomo yote ya network, mambo ya mtandao. Oh, usilie huko mbele. Utakuja kutoa vitu vizito, kuandaa sijui mawasiliano, utaanza kuanza, oh, nataka nisome nini, nitaanza kufuatilia kuanzia sasa. Hii ni NK, tunalenga wewe uwe more than professional. List ya masomo ya network tutakuwekea mwisho wa video pia ili usije ukanani. Okay. Kwa kwenye WLAN hapo utakuta kuna jina la wifi yako katika configuration, hapa kuna aina ya wifi unayotumia. Inasaidia nini? Mwingine hataelewi. Okay, iko hivi. Hii gigahertz 2.4, hii 2.4 gigahertz. Hii inahusu, hii inakuwa ni wifi ambayo inasambaa sana lakini nguvu yake ni ya kawaida. Upo, yani inachukua eneo kubwa ila nguvu yake sio kivyo sana, lakini of course inafanya kazi vizuri ila huwezi ukaifananisha na hii. Sasa kila kizuri kina kasoro, si ndio? Hamna mtu, hamna kiumbe ambaye amekosa kasoro. Kasoro ya WLAN hii ina nguvu zaidi lakini inasambaa sehemu chache. Kwa tunashindwa kuisambaza, tunatumia sana, ndio maana utakuta watu wengi wanatumia hii kwa sababu pia hata vifaa vingi vinakubali mionzi hii, lakini pia hii inafika mbali zaidi kuliko hii. Yaani kama hii itafika mita 8, hii itafika mita 3 au mita 4. Sasa nakupa siri. Ukiona mtu akugea simu, upo umetengeneza wifi ya WLAN, alafu anakuambia bwana, mimi simu yangu mbona isioni hiyo wifi mpaka nikaribie, inamaanisha huyo anahitaji 5G. Watu wengi ambao wanatumia iPhone wanapata tabu kwenye kujiunga na wifi. Kwa hakikisha unacheza na hii. Kama ulikuwa unatumia hii iON, weka hii. Kama ulikuwa unatumia hii iON, weka hii. Kwa marketing ndio maana hata hapa wamekuwekea option mbili, wifi ziko aina mbili. Unaweza kufungua ya kwanza na ya pili. Unaweza kufungua zote, kwa mtu anachagua anaingia ipi. Ili uwe IT kamili lazima ujue vikorokoro. Okay, ndo madhara kutupeleka mbele somo, kwa mwingine linapeleka akiona mwalimu anaongea sijui nini anaenda mbele, utapotea. Hii barabara kubwa, hii ni bahari bwana, lazima uende na nini? GPS. Okay, msiatujali ukipotea huko mie nyusu. Twende kwenye configuration. Ndo nini? Maana yake ndo setting. Kwa hapa ni setting ya 2.4. Hatupo kwenye channel. Hii ndo sehemu ya setting ya mwanzo na hii ni sehemu ya setting ya pili. Okay, sisi tunahitaji nini? Haya ni maelezo tu ya kawaida, sisi hatuhitaji haya, funga, tuhitaji hata hatuhitaji. Sisi tunataka setting ya SSID. Ukisikia SSID maana yake ndio wifi. Kwa fungua hapa, wifi zako hizi hapa. Hapa kwa kuna wifi ya 2G na kuna wifi ya 5G. Na 5G kafungua mara mbili hapo. Wow, kwa mimi inaonekana wifi yangu kubwa zaidi eti. Okay, somo hapa liko wapi? Njoo sasa tucheze na nadharia mbalimbali. Nadharia zote zikifeli, mwisho tutakupa nadharia ya mwisho ambayo ndo dawa. Kama somo itakuwa refu tutaandaa somo lijalo kutoa hiyo dawa. Kama somo itakuwa fupi tutatoa leo leo, sababu hatutaki somo liwe refu mtu aanze kulia. Nadharia ya mwanzo hii hapa. Funga au badilisha jina Mfumo wa jina. Hii ni trick ya mwanzo nakupa. Maana sisi tupe nadharia, hii ni trick of course. Trick ya mwanzo ni futa jina, weka space 1 2 3 4 kama unavyotaka, labda 10, lakini hakikisha unahesabu vizuri kwa sababu ukisahau wewe mwenyewe pia hutoingia. Take care. Itasaidia nini? Itasaidia mtu ili kuingia anatakiwa aandike jina. Itasaidia kwenye sehemu moja. Kama utaificha hii wifi ili mtu aingie, router nyingi zinaruhusu kuficha wifi. Bonyeza, weka tick kwenye hide SSD, maana yake unaificha hiyo wifi. Unapoificha hiyo wifi, maana yake ili mtu aingie, maana yake ili mtu ajiunge na hiyo wifi anatakiwa achague hidden network au other network. Sasa kwenye other network option ambayo unapewa ni lazima uandike jina la wifi. Kwa hiyo kama jina ulijui huwezi kuandika. Na pale jina lako umeandika space, mtu hata kama kaona hatojua space hizo umeandika ni ngapi. Sijui umenipata? Kwa hiyo inakuwa tabu kuotea. Kwa sababu pale itasoma ni empty, hamna kitu. Na hata kama itakuwa ni scan, umemwekea scan, akiscan kule inatoka kwenye jina kuko empty, hamna kitu. Kuna password tu. Kwa maana atashindwa kujua umepiga space ngapi au kuna nini umekiweka ili jina lako lipata. Ili kuingia kwenye nini au umeifunguaje wifi. Hiyo ni trick ya mwanzo. Trick hii inaweza kufanya kazi kama tulivyosema, kama utakuwa umeificha wifi. Lakini changamoto iko wapi? Kwa hacker anaweza akaipata hii. Kwa nini? Kwa sababu hacker yeye anasoma mionzi, hasomi majina yako. Kwa maana akishapata mionzi ndo anaanza kukulika na password yake. Upo eh? Na kama una set mambo unacheza na network, utakuta router na vifaa vyote vya network vina uwezo wa kuskani wifi hata kama imefichwa. Kwa hiyo kitendo hicho kitafanya nini? Kitasababisha kuwa wifi yako, yani mtu kuweza kuingia ndani ya wifi. Na kwa mtu wa kawaida, kwa mtu wa kawaida naye ni hivyo hivyo. Mtu wa kawaida ni mbinde kumpa mwenzie password kwa sababu jina alijui, kwa maana yake hataweza yule mwenzie hataweza kuandika jina. Maana yake atakuwa jina connection wa connect wewe. Ila changamoto iko wapi? Kuna baadhi ya simu zinaonesha password inapokuwa zimejiunga, zinaonesha password ya nini, ya wifi, lakini maana yake pale jina kwa huyu atakuwa alioni kwa sababu umeweka space. Ila changamoto iko hivi, kuna baadhi ya simu zingine zinafanya komoa. Vipi? Anaonesha password lakini pia anatengeneza QR code. Sasa QR code ina connect automatically, haijalishi umeandika space 200 milioni mia ngapi, inasoma automatically. Kwa hiyo hapo fikra hiyo tunasema imefeli kweli. Yaani hapo chali yangu umefeli ile mbaya. Okay, kwa trick hii imefeli, itafeli kwa mfumo huo. Twende kwenye trick nyingine. Trick gani? Trick nyingine ni hapa. Rudisha jina kama ilivyo. Dhibiti hapa. Of course tuliposema kuficha ni hapo, umeona hapa nimekuandikia hide SSD hide. Ukiweka on maana yake SSD yangu au wifi yangu itakuwa mtu aioni. Ili andike, ili aingie atachagua hidden network kisha utaandika jina la wifi yako. Ndio maana nakwambia kama utakosea utasahau ulipiga space ngapi, kila siku utafanya kazi ya kuseti router. Take care. Okay. Nadharia ya pili ni nadharia gani? Nadharia ya pili, trick ya pili ni kwamba punguza idadi, angalia maximum client wanaotumia au vifaa. Tumesoma kwenye network client nini? Ni vifaa ambavyo vinaingia kwenye network. Okay. Kwa wangapi unataka? 32 hapa ameniruhusu. Mimi naweza nikamwambia bwana, mimi hapa niko mimi, mke wangu, mtoto na rafiki yangu, kwa tuko wanne, niweke wanne. Ongeza mgeni, inawezekana ikaja siku moja, siku mbili akaja mgeni wa watatu. Unajua si Afrika kutembeleana kawaida. Sio kama wenzetu. Kwa hiyo weka sita, weka tano, mmoja wa mgeni. Mwingine anawezekana mgeni akaja na watoto au siku akija mimi najua kama ngoja 10 naongeza. Kwa hapa nitaweka watano na mgeni. Upo eh? Ina maana gani? Ina maana hivi, mtu akiingia itasoma itasoma itasoma, ikifika watano wa sita ataambiwa bwana huwezi kuingia. Ata connect of course, lakini hatopata network. Atashangaa, sasa mbona network yenyewe sipati? Kwa sababu tumedhibiti idadi. Upo eh? Mwambie apply, umemaliza kazi. Hiyo ni nadharia nyingine. Changamoto iko wapi? Kwa sababu unapotengeneza vitu kama hivi lazima utengeneze nini? Changamoto. Alafu watu wa programming wanatuambia siku zote usichukulie nadharia laini, nadharia nyepesi, chukua nadharia ngumu, big O. Sio unasikia kuna vita unachekelea eti nitaenda kule nitakutana na watoto piga piga, vita imeisha, unarudi unashangilia, tumeshinda tumeshinda. No, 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 sio nadharia hiyo. Weka nadharia nchi imevurugwa, imewatuma mameja general, mabrigedia ndio aende kupigana. Wale askari wa kawaida wamekaa nyumbani wanafuga nini? Wanalinda nchi. Sasa mwenzangu na mimi mazoezi ya siku mbili tatu unatumwa jeshini, unatuma vitani, wakati mwenzao kule, wakati kule wenzio wametuma mameja general, mabrigedia, yani watu vita wanaona sherehe. Utarudi? Utarudi wewe unaaga nyumbani, unamwaga mama, mama niombee. Wakati wenzako vita wanaona sikukuu. Wakifanya mchezo unarudi gwanda tu. Kwa hiyo siku zote weka nadharia ngumu. Okay. Twende kwenye nadharia ngumu hapa. Iko hivi.
Kikawaida unapofungua hotspot, unapojiunga na wifi, simu hairuhusu kuwasha hotspot. Mwanzoni mwanzoni unaweza ukasema hii fikra kwa nini, mbona wanazuia mimi kushare wifi kwa kupitia hotspot wakati nimejiunga na wifi? Fikra nzuri. Sababu wewe unaposhare wifi maana yake unashare wifi ya mwenzio kwa wenzio. Unaonaje kama mhusika alikuwa hataki? Take care. Wengine hawataki mambo hayo. Usishare. Mtu kakugia password tumia wewe. Mtu kakufuata ambaye mimi sina wifi, mimi nimeunganishwa. Ah, niunganishe na mimi. Sasa mimi sio yangu, nitakuunganishaje? Simple eti. Usijifanye kilo safi. Okay. Kwa big O nini hapa? Options za simu zinakataa kushare wifi vizuri sana. Lakini kuna njia, unajua kuna trick ya kushare wifi kupitia Bluetooth. Yeah, kuna trick ya kushare wifi kupitia Bluetooth, kushare internet kupitia Bluetooth. Wewe hujui ati mwana NK yuko hapa siku zote hajui kinachoendelea kwenye NK. Pitia hii channel ina vitu kibao hii kama unalenga kuwa more than professional. Okay, kwa hapa tumechukua nadharia zote zile ngumu. Hizi ni nadharia ngumu tumeziweka, tumezijibu. Mtaalamu sasa anashare kwa nini? Yule kidume anashare kwa Bluetooth. Wamemdhibiti huku kaelewa kumbe Bluetooth inaweza nikashare, anaishare wifi sio kwa mkewe sio kwa nani kwa kupitia Bluetooth. Watu wanaendelea kuchat kama kawaida, wewe huku unalia. Okay, nadharia hii toe na yenyewe ifai. Kwa tutaacha hii. Nitaset hapa hapa, nitaambia hizo watu watano imetosha. Okay, nitaambia mimi sifichi, of course, mimi sifichi wifi. Nitaambia apply. Nataka nikuonyeshe password yetu, password hapo ichukue. Nitaambia apply. Tumemaliza hapa. Twende tuweke nadharia nyingine. Nadharia ya watu watashare. Pia tumemwona haka anasoma wifi kupitia nini? Mionzi. Njoo sasa tutafute dawa ya mwisho. Dawa ya mwisho ni nini? Dawa ya mwisho of course ni blacklist. Okay, nadharia ya mwisho ni blacklist. Kwenye router pia kuna blacklist kama ilivyo kwenye simu. Mtu anakusumbua unamblock, ndio? Na huku pia ipo. Tunafanyaje? Njoo kwenye hapo hapo kwenye local network katika WLAN hapo kuna sehemu ya security, mwambie WLAN, nenda kwenye advanced. Utakuta ameandika S access control mode configuration, ingia hapo. Hapo utakuta kuna whitelist na kuna blacklist. Bonyeza, weka tick hapo kwenye blacklist. Kuhakikisha wifi yako unaipata. Wifi yangu naipata wapi? Wifi yako ukiwa hapa inakuonyesha ESSD namba ngapi. Mfano mimi naitumia ni namba 1, umeona? Hii namba 1, kumbe hii ni 2G namba 1. Pia nimewasha 5G lakini siitumii. Acha niangalie. Ya siitumii kwa mfumo wa acha nizima, haina kazi. Kwa ni mizima hii namba 2, nimewasha namba 1. Okay, kwa mimi natumia namba 1. Njoo hapo kwenye WLAN, select blacklist namba 1. Kwa mtu yote ambaye ataconnect huku utakuwa na uwezo wa kumblock. Unamblock vipi? Utamblock kupitia kitu kinaitwa MAC address. Kila kifaa chochote kifupi cha electronics kina namba maalum, kodi yake. Hiyo kodi inaitwa MAC address. Maana yake hapo unafunga simu, ufungi namba ya simu. Yaani ina maana hivi, ili aingie tena atakiwa abadilishe MAC address au anunue simu mpya. Wow. Kwa kama atakuwa hacker, of course hacker ana uwezo wa kubadilisha MAC address, lakini kila siku atabadilisha MAC address ili kuingia kwenye account yako kwenye simu yako. Sababu kila siku utamblock, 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 utamblock. Mwisho wa siku ataona da, yameisha, isiwe kesi, ataona huyu bwana achana naye atatusumbua. Kwa hiyo tunafanyaje? Chukua MAC address yako kifaa na naipata wapi? Ingia hapo kwenye status. Kwenye WLAN status mwambie client. Tumeshasoma nini maana clients, ndio? Hapa kuna LAN watu ambao wameconnect kwa nyaya, hapa kuna WLAN kwa watu ambao wameconnect kwa wifi. Na wewe of course maadui zako hapo kwenye wifi. Kwa hizi ndio address zao. IPv4 ndio zinahusu. Kuna MAC address hapa imeandikwa 74 sijui nini, maana yake inamaanisha hii ni kifaa ambacho mimi kimejiunga na sim na connection yangu. Copy link hii, copy hii. Kucopy hapa kuja kuandika na kwa mbinde kidogo, sababu utaandika mkono kwa mkono. Kwa mimi sikupi option hiyo. Njoo hapa hapa chini, weka kikutu, angalia iko kifaa unachokusudia mwisho namba ngapi. Angalia kwanza IP yake imeisha namba ngapi na huku angalia mwisho. Sasa mwingine ataniambia sasa mimi nitajuaje IP za watu wote ambao wameconnect mle ndani? Hiyo tena sio kazi yangu mimi. Wewe unajua watu wako. Lazima ujue kifaa ambacho nakiconnect ni IP gani, ni IP gani, umeelewa? Wewe block, mtu akilalamika utajua huyu sie. Ndio ipo hivyo bwana, nyepesi tu. Wewe ushajiwe litakampata ndio utajua huyu sie kweli. Hiyo ni sheria haraka haraka eti. Mwingine ananiambia sasa mimi nafanya kazi na mheshimiwa, unaonaje nimemblock mheshimiwa rais, inasemaje? Kesi hiyo. Kazi sina of course. Okay. Kifupi yule ambaye ameconnect na computer na wifi yako, ingia kwenye setting, kwenye option za wifi yake, angalia anatumia kifaa namba ngapi. Upo, yani anatumia wifi yake, hiyo simu yake imechukua Kodi namba ngapi, IP namba ngapi. Hii IP ndio muhimu. Ukishaijua maana yake mbele yake ndio MAC address yake. Nadhani ushaelewa, si ndio? Na sinaenda kwenye sehemu ya wifi ya mtu ambaye ameconnect na kompyuta yako, fungua ile sehemu ya wifi, angalia IP yake. Basi. Okay, maana sitaki somo liwe refu ndio maana tunafanya hivi. Najua wewe ni advanced. Mwisho utakukia video ambayo itakuonyesha process zote mpaka kufika hapa tulipokuwa sisi, kwa sababu mwingine hajui hata anaingiaje kwenye router. Okay. Hata kupitia simu, kompyuta tumefundisha vikorokoro. Okay, nini kinachofuata? Kinachofuata sasa hivi tushaijua MAC address, njoo mimi nikwambia usikopi kwa sababu itakupa tab. Tunafanyaje sasa? Njoo pale pale kwenye WLAN, nenda kwenye advanced. Ukishaweka blacklist kwenye number 1, hakikisha una apply. Okay. Chagua blacklist kisha mwambie apply, kisha njoo huku chini andika kifaa ambacho unakusudia, labda mimi jina lake, jina lolote weka, labda simjui, mimi nitaandika my phone. Kisha bonyeza hapa badala ya kwenda copy kule kama tulivyosema, bonyeza hapa mwambie okay. Mwisho utaambia select kwa hata ileta hapa. Angalia simu sasa hivi nikimwambia apply itapotea hii. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii simu imeconnect wifi hii na hapa mimi naiona kupitia wifi. Tuambia apply. Huku simu imepotea. Hapa kilichobaki sasa hivi kimeganda, huoni chochote kinachoendelea, umeona? Mimi nashindwa hata ninachokifanya kwenye simu wewe huoni huko. Huoni kwa nini? Kwa sababu imeganda, kwa sababu sasa hivi haina connection. Yaani sio simu ambayo mimi naitumia sasa hivi. Ni picha ya mwisho ambayo ilikuwa mimi nimeitumia. Siwezi kurudi nyuma, siwezi kufanya nini. Lakini simu yangu sasa hivi haipo. Umeona ananiambia device disconnected. Kwa nini? Kwa sababu nimeblock connection. Ajaribu kuingia anavyotaka, hataweza kuingia daima. Hii ni NK, tunalenga wewe uwe more than professional. Sasa hivi tunafundisha kutengeneza program mbalimbali. Angalia tulipofikia. Hii ni kamusi. Hii ni project ya wanafunzi wetu ambao wanasoma coding, watakuja na watatuletea kamusi hii. Wow. Photoshop, mambo ya designing, production, mambo ya video, maintenance, mambo ya ufundi, kushusha software, kushusha sijui Windows, jaza form. NK Computer Training, be more than professional.